Peke yao. Asha Biblia adakora kwamba mchana mzima wale wanafunzi walikuwa wanashinda wakifukuza pepo na ikavilema mpaka lake. Na kwa sababu yule mtu alikuwa anajua kabisa nikipeleka mtoto wangu pale atapona. Kwa mtumishi atapona. Lakini kwa sindalwa na pepo di yalema. Pepo haiwezi kwenda kama hujajua chanzo cha ile pepo. Pepo haiwezi enda kama hujajua ni pepo aina gani. Unanipata? Sasa hapa ukisoma hapo Biblia, Yesu akaja, yule mtu alivumilia mpaka jioni. Mpaka kabesera Yesu. Na Yesu alipofika alipeleka mashtaka. Bwana, nimeleta mtoto hapa, lakini wanafunzi wako wameshindwa kuitoa. Oh. Yesu alikuwa hana mambo mengi. Alikuwa anataka kujua chanzo cha hii shida ilianza wapi. Na pepo haiwezi enda kama hujajua mali ilikujia, mali ilitoka. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni ugonjwa ulio ndani ya mwili, hawezi toka bila kujua hili ilitoka wapi. Maana ile ni pepo. Yesu akauliza, imeanza huyu yule mzee akasema ni kutoka uto. Ile pepo ikajua. Maana ile pepo ilikuwa ni maagano. Na ilipojua ikamwangusha chini, ikakuwa kazi rahisi. Na ikatoka na ikaenda. Wanafunzi walirudi nyuma kuuliza, kwa nini hii dasindalwa di? Wakaambiwa hii ni kufunga na kuo. Sasa kanisa kuna mahali lilienda likafika mahali watu wanafunga na kuomba, lakini hawafungi kulingana na laini ile Mungu anataka. Wewe unaenda kufunga na kuomba, umebeba kama ni wifi umembeba kwa mgongo. Wewe unafikiri kuna muujiza itafanyika? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa napata ufunuo kwa benda deka msara. Kama unaenda kupika ugali na ichona kinko dedeka msara, si ndio? Na ile sufuria kwa gora hii msara ni msara. Tangu dabedeka msara sio kosha. He redenyi cheno ya msara. Nyecheni dikata machi. Makokolo gaichona kenyi gahao gakanjumwanda. Sasa hata ikikorogwa atangera ni mufu kwa kindo wa pakti msara huko waburwa, lakini kufuma kwa choko. Dada kufuma kwa choko wafumana maboli maboli. Sasa ndiposa hata maombi haya watu wanaomba kwa lomba malombi kukona malao kamwa ndi ingolo. Sasa yale maombi haitakusaidia. Sio, unanielewa sasa? Na ndiposa unakuta watu wamekaa ndani ya kanisa miaka mingi na hakuna jibu wamelipata. Unaomba leo hata unafunga kwa funga na mkokolo yako. Na isha mkokolo mpaka ifunywe. Bwana asifiwe sana. Watu wanataka kwenda mbinguni. Mimi nilikuwa nazungumza nikasema kama unataka kwenda mbinguni lazima ujikane. Sakadukana na kilambo chingi. Na wafundishaga hapa na ukoo ya kwetu. Mahali huduma hii mahali imetoka. Si mahali rahisi hivyo ama ucheke uone ati ni kitu rahisi. Bantu ne vikundi shaloli. Wekunda ngera ni dini hapo kungia na kufunganywa na hiyo dini gi na upimio maombi. Usiombe ufike hapa. Uombe ufike hapa.
Bwana sio sana. Na ndiposa unakutaka siku moja nilikuwa nazungumza hapa, na kama watu watanishika lakini walinishika vibaya, lakini niliwaambia ukweli wao, kwa sababu mtu anakuja akiwa na shida na kumanya huyu mtu ni wa dini, usha mndu asha ufumie ndio ulomba.